Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana kachafukwa.
Da, na sijui nani kamvuruga na akaamua kuandika ujumbe mzito.
Wanaomvuruga si watu ndio wanamuongelea vibaya mtoto wake.
Wale mahaters wote ambao wanakuwa wanamuongelea, lakini kunaonekana ujumbe, kuna mtu ambaye kaongea kitu fulani kakisikia, ikabidi naye aje amlipue. Yani sio kwamba ni ujumbe unaona kabisa ujumbe unaenda kwa mtu fulani, lakini sasa sijui nani moja kwa moja, lakini wale wote mahaters ambao wanafuatilia maisha yake ujumla.
Sasa watu bwana, Karima Story anasema ni nani huyu aliyeandikiwa huu wimbo? Watu aliyeandikiwa ndio huu ujumbe.
Ujumbe anasema ni Kwisa. Si Kwisa yule wa ambao ni ndo nani wanafanya ICU na akina Juma Lokole.
Wa Clouds. Kina Juma Lokole.
Sasa sijui kaongea nini kwa sababu nimeenda kwa Kwisa kuangalia labda kaandika kitu, sikukuta kitu chochote, lakini yeye Karima Story anadai kwamba ni Kwisa ndo kaandikiwa huo ujumbe na mwanadada Kajala.
Du. Bwana Kajala ameandika hapa jumbe mbili. Ujumbe wa kwanza hapa anasema kwamba hivi wewe unakaa kuniongelea mimi na mtoto wangu, alafu wewe mwenyewe unafanya mapenzi kinyume na maumbile. Una akili kweli wewe? Unajua jinsi gani na kuheshimu? Anasema please, naomba acha kudili na mimi, fanya yako.
Kwa maana yake maneno mazito sana, mtu anafanya mapenzi kinyume na maumbile.
Maneno mazito.
Kwa maana yake ni nani sasa hapo?
Serikali kosa kubwa.
Hatari sana. Hapo maana yake watu kwa kesi tutatoa risiti namba A sijui inofa.
Kumbuka nakumbuka ile Dudu Baya. Lisiti number 1.
Inofuata namba silindo ina vigogo. Jamaa kwa amejitungua naye kwa mpaka serikali ikasema kwamba acha tulia, sababu Paul Makonda inasemekana alimzuia akamwambia acha kwanza kutoa hiyo list, kwa sababu ile kwambia ile ilikuwa inafuata ilikuwa ndo hatari. Ile ya kwanza nilijaribu kugusia kidogo tu, lakini watu wakatetemeka. Inayofuata ni vigogo. Sasa hapo kwa vigogo, unajua ukiambiwa vigogo ni watu ambao ni wako serikalini. Sasa jamani, kama ameshaamua kujitungua, yeye atatoa list ya watu wote. Huenda hata mheshimiwa alienda kuicheki list akasema ukitoa hii ndugu yangu itakuwa ni hatari, mwache. Achana nayo kabisa hii. Ni hatari.
Kajala akaandika tena ujumbe mwingine anasema, kumbuka tu mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, hakuna kitu sijui, na nyamaza tu, mende wewe.
Da, kwa manake kila kitu najua.
Ukizaliwa Dar es Salaam unakuwa
Sio mimi sio wakuja. Mimi sio kutoka mikoani, si ni mimi ni wa hapa hapa, born here here.
Ukizaliwa Dar es Salaam manake si hadi huko nje Ulaya huko unakuwa unajua kila kitu tu.
Yeah, unakuwa mjuaji. Unajua mtu ambaye yuko da. Watu kienda kule hata kule mikoani, unajua si wa da, vitu kama da. Hivi ile gari kama Diamond hapa Mwanza ipo kweli? Ile sidhani. Da, yani kweli ni nyingi sana. Unajua da, yani unajua watu wa da. Ndio unakuwaga yani ka utofauti fulani kama na watu wengine. Kwa hiyo na yeye ndio maana nakwambia mimi nimezaliwa da, nimekulia da. Kwa hiyo maana yake Kwa hiyo ukisikia tu Kajala Masanja kwa sababu nimezaliwa Mwanza, si kwa sababu Masanja, mimi sio mtu wa Mwanza.
Kuna kitu sijui. Kadhania labda mchunga ng'ombe fulani
labda tu atokea kule ndani ndani kule Bariadi huko ndani kabisa huko nikaja da, nimezaliwa hapa hapa. Kwa mimi ni born here here kwa Kiingereza. Born here here, born town yani.
Unaona bwana, Kajala bwana baada ya kusema hivyo comment za watu zimekuwa ni nyingi nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kumekucha kumekucha. Kwa sababu kwamba nani huyo jamani anaingiliwa kinyume na maumbile. Kwa sababu kwamba ande zake huko, mama mchafu, mtoto mchafu, yatawakuta. Nawapa kwamba tunawapa miaka miwili tu watahama hii da. Jamani.
Kwa wapi dawa enda wapi Mbeya? Kwa Rayvanny.
Sasa kwamba yani kamfanya kitega uchumi. Mbona wazazi wengine wana njaa jamani, but haziwafanyi hivyo, haziwafanyi wafanye hivyo kwa watoto wao.
Kwamba wana hali ngumu lakini hawafanyi hivyo. Kwa hiyo kamfanya kitega uchumi mtoto wake. Una hakika jamani?
Huyu hapa mwingine sasa kwamba mimi naona aibu tu na njaa zake, utaagizwaje chakula na mkweo? Njaa mbaya sana hii.
Okay.
Aliagizwa chakula?
Ya, ipo hiyo.
Ipo hapo sehemu moja hivi aliagizwa chakula na Rayvanny, watu wameshambulia sana, wamemfokea. Mama mko unaagiza chakula. Kijana ametulia. Na unafuata kabisa afu binti yako na umruhusu.
Sasa kwamba mama mpumbavu kweli, watu wote wanamuongelea hadi jamani, hapa ameandika matusi. Huyo mwingine sawa kwamba nyie kumekucha kumekucha, kwa sababu kwamba kamuuza mwanae, yani huzuni tupu, kwa sababu kwamba sasa nani atakaye sawa kwamba mwenye ujumbe wake amelala, anasema au tumwache, kwamba au tumwache. Mwingine sawa kwamba isiwe ya Wema Sepetu jamani, ila Kajala na Paula wamekuwa mastaa wakubwa sana Bongo.
Sasa hivi wanaongelewa sana. Kama ni kuiteka Insta basi wameshaiteka sasa hivi. Kwa hiyo wenyewe unakuta ndo fahari. Unajua sasa hivi mpaka mtoto sasa hivi ameanza kupata endorsement tofauti. Yaani ana endorsement jana ameweza kusaini deal la kutangaza pads za madada. Kwa maana sijajua ni la milioni ngapi, lakini unaona ustaa wake kuonekana mtandaoni imeweza kumpa na fursa.
Milioni ngapi?
Kwa hiyo mnasema soma shule, yeye sasa ni ambassador, anakula kipunga, amesha saini mikataba kule. Kwa hiyo hivyo tu soma shule, anaona anaandika. Wewe bado mwanafunzi, nyumba amejenga, anasema asante Mungu amesaidia nimejenga nyumba yangu, nyewe mkalia tu jenga, soma shule. Mtu anazidi kutoboa tu maisha hivyo, mkaache tu katoto kwa watu. Soma shule, kana fungua shule kenyewe, kwambia shule yangu hapa nimefungua kwa ajili ya wanafunzi watoto wa kike. Mwe mnakuja mnasoma hapa na ada yake itakuwa ni bei ya chini. Soma shule. Anajenga yani wake mkalia shule wakati anawaza hela. Mzee mnamsumbua mtoto wa watu.
Umeingia saa kwamba amkeni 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 amkeni, kuna biskuti za bure huku. Yaani maanake kuna umbea wa bure.
Mke kuna umbea wa bure ni waje wasikilize.
Umeingia saa kwamba Mwijaku njoo jione baba aliyepoteza. Kwa saa kwamba ambalulu huyo jamani, kwa saa kwamba mchambo wa yule comedian. Kwa saa kwamba litakuwa jamani, kwa saa kwamba kimeumana, tumjue nani huyo. Kwa saa kwamba nani huyo tena jamani, kwa saa kwamba jamani, mbona hivyo? Kwa saa kwamba makasiriko ya nini mama? Mwingine anasema kwamba huyu dada ni akili zero kabisa, so anataka mtoto wake kwamba anataka mtoto wake aendelee kuwa na tabia kama hiyo, watu wakimsema anakuja juu.
Okay. Wakimshauri ana mind mama, hataki kuelewa mtu. Anaweza kwambia mimi nimezaliwa Dar na nimekulia Dar. Kwa hiyo manake mimi ni mjuaji, najua kila kitu blaza. Yaani mimi blaza, mimi kuhusiana na Dar mimi najua sana. Yaani sio wenyewe unatoka mikoani unaweza mimi najua sana. Mimi ni hapa hapa. Usifikiri labda mimi ni hapa hapa Dar. Kwa hiyo maana lazima niheshimu.
Boni hiya hiya.
Boni hiya hiya.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.